Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yamechemka kweli kweli, na ni baada ya Kikuyu Village Elder kwenda mbele na kusema kwamba eti mama ya Betty Bayo ndiye alihusika kwenye kifo cha Betty Bayo, na kaenda mbele na kusema kwamba the reason why anasema hivyo eti ni kwa sababu mama ya Betty Bayo alipokea two dowries from two men ambao ni Hiram Gitau aka Tash na Pastor Victor Kanyari. Na akasema hivyo mama ya Betty Bayo alienda against the Kikuyu customs, na hizo ndizo ziliweza kumkula Betty Bayo. Na aliweza kuyazungumza haya wakati ambapo alikuwa akielezea kuhusu hawa watoto wa Betty Bayo kupeanwa kwa Pastor Victor Kanyari, ambapo walisema kwamba hawa watoto wakipeanwa kwa Pastor Victor Kanyari wanaweza kuwa na bahati mbaya ama kuwa wandawazimu ama kitu kibaya kiwatendekee ama wakufe wamfuate mama yao. Na hii inawadia just a few hours earlier ambapo tuliona mama ya Betty Bayo alijitokeza na kumwanika Tash kweli kweli, na akasema kwamba hawa watoto wa Kanyari na Betty Bayo hawatakuwa salama wakikaa na Tash kwa sababu Tash ni mtu mbaya. Na kulingana na huyu mama anasema kwamba eti Tash alikuwa akimtesa na kumpiga Betty Bayo wakati ambapo alikuwa kwenye ndoa, na akaweza kumwaga mtama kwa kuku wengi, ambapo alisema eti Betty Bayo kabla ya kufa kwake walikuwa wametengana na Tash pale, na akasema kwamba Tash hivi sasa amekataa na document zote za Betty Bayo hadi ako na ID, ndiposa aweze kubaki na mali ya Betty Bayo pia na mali ya watoto ambayo ilichangwa during Betty Bayo funeral committee pale. So kaenda mbele pia na kusema kwamba Betty Bayo anaona hakukufa juu ya leukemia, lakini akaweza kuinsinuate kwamba inaweza kuwa Tash aliweza yeye ndiye aliweza kuhusika pale, kwa sababu eti kuna wakati mmoja alimpiga chupa kwenye kichwa chake, chupa ya pombe ambayo hapo a few weeks ago watu waliweza kuinsinuate kwamba hiyo ndiyo iliweza kufanya Betty Bayo akadevelop blood clot na internal bleeding ya kuweza kupelekea yeye kuondoka humu duniani. So akawa na amesema maneno mabaya kuhusu Tash, eti Tash alifyonza mali ya Betty Bayo akanunua lori mbili kule USA, na akaweza kuinsinuate pia kuna wakati eti Tash alimpiga vibaya Betty kwa sababu alikuwa amekataa kumpatia 5 million. So mama ya Betty Bayo alienda mbele na kusema kwamba hawezi itikia mali yake iweze kwenda kwa mtu ambaye hata hakuwa mume wa Betty Bayo, na akasema kwamba eti huyu Tash alipeleka mahali ambayo ilikuwa imetolewa na msichana wake Betty, kwa hivyo Betty alijinunua, na kwa Kikikuyu hiyo si kama dowry. Na akasema kwamba kitu ambacho kinafanya pia asiweze kumkubali ni kwa sababu huyu Tash ako na mke na walifanya harusi na yuko na watoto wawili na huwa washughulikii, mbona sasa anashughulikia watoto wa wenyewe wa Betty na Pastor Victor Kanyari. Na hii iliweza kupelekea sasa histori kuweza kuongelelewa sana, ndiposa huyu kaka anaitwa David Murathe ameweza kuongea pale. So wacha niwasomee post yake in full, msiseme ni story zangu za jaba. Anasema hivi: hapa iko shida watu, as an elder wacha niwafunze, unajua Tasha akipeana watoto watakufa. Na aliweza kujibu hii kwa sababu mama ya Betty Bayo alikuwa amepropose na kumwambia Kanyari aweze kuchukua watoto kwa sababu Tash si mtu mzuri na kitu kibaya kinaweza watendekea pale.
Tuendelee na post. Wafuatwe na bahati mbaya ama wawe wenda wazimu. Huyu anasema hiyo ndio repercussion ya kupeana watoto kutoka kwa Tash hadi kwa Kanyari. Betty Bayo aliachia Tash watoto, mama yake alipokea mahali. Betty alikufa kwa sababu mama yake alikula mahali mara mbili. Hii familia isipofuata sheria za tamaduni wanaweka hawa watoto kwenye shida. So wacha tuweze kuangalia some of the comments ambazo Wakenya waliweza kusupport hii motion ya huyu. Jackie alisema Kanyari alirudishiwa vitu alipeleka. Betty said so in an interview and that's why Kanyari calls her mother of Sky and Danny and not his wife. Na wacha tuweze kuangalia Ruth Wanjiku, finally someone has spoken my mind. People need to learn about their culture and traditions. Kama Tash alitoa mahari watoto ni wake, Kanyari na yeye ajue hata akichukua hawa watoto, hata huyo msichana akioleka hawezi kula mahari yake. This family is messing with the future of those kids because of greed. Na wacha tuweze kuangalia. Okay, kuna huyo anaitwa Nakuru Dog alisema there is something in Kikuyu called kuraga odhoni, yani kumaliza odhoni. Odhoni, I don't know in Kiswahili, the Kikuyu people wanaweza tuambia hapo, something that most people take for granted. Na wacha tuweze kuangalia if there is another one ambayo wameweza kuongelelea pale. So let's see. Ni kama sioni nyingine hapa, acha tu tumalizie. Kuna huyu anasema hivi, but Tash just went in a home once, which means that dowry is refundable but by doing rituals. Huyu anasuggest kwamba hii dowry ya Tash inaweza ondolewa waweze kufanya marituals kadhaa pale. So wacha tuweze kumalizia na comment ambayo mwanadada fulani aliweza kusuggest hawa watoto wanafaa kwenda kwa nani. Alisema watoto wanafaa kukaa na shosho, akae na pasipo kwenda kwa hawa ex husbands wa Betty Bayo, ambapo anasema kwamba my opinion is shosho ya watoto akae na watoto, both ex husband na current husband to be supporting the kids when the kids turn 18 years old. They will decide who to stay with because both men played big role in this kids life. Forgive me if I am wrong. So wadau, if you're like Kikuyu, can you please enlighten us kwenye comment section if whatever David Murathe is saying about the Kikuyu traditions and customs, ikiwa kwamba mama mzazi anachukua dowry mara mbili, kitu kibaya kinaweza tendekea watoto. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye channel hii ya kwangu, tafadhali bonyeza subscribe button pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video kama hii unakuwa kwanza kuitazama pale.